Namshukuru Mungu salama kabisa.
Mambo anaenda.
Oya oya tu, sisi ni furaha tu, oya oya.
Furaha oya oya.
Oya oya tu, ni oya oya.
Lakini ni kama vile watu washaanza kupiga kelele kwamba mbona Yanga hii kama imeshuka kiwango, kwa maana sio ya kushinda goli moja dhidi ya TMA, timu ndogo.
Sisi wenyewe tulishangaa. Mimi nilikuwa humo ndani, nilikuwa uwanjani, nimeshangaa, nimekwambia. Yaani leo nimeshangaa TMA imekuwa kuaje?
Imekuwaje?
Mpaka half time draw. Tulishaanza kuchanganyikiwa, mimi nilichanganyikiwa nakwambia, mpaka half time draw tulichanganyikiwa. Sio nyie tu. TMA ni watu wa mawasiliano, sio nini mambo mvua, sio na kila kitu. Nimeshangaa leo wakawa wagumu hivyo, wakati kuna timu tumezifunga mpaka goli 5, 6, 7. Na wakaja na mgale wa jeshi kwa mkwala. Sasa sijui nimekuwaje sio. Na wamecheza mfumo mgumu kweli kweli.
Wewe unafikiri imekuwaje?
Wao wamecheza mchezo kama mgumu. Nyuma wamecheza watu watano, katikati watatu, mbele wawili. Kwa hiyo wametusumbua sana kwa kweli. Yaani wametusumbua mpaka yaani sio wametumwa. Na wao wametoka wametumwa. Unajua wametumwa sio bure. Wao wana uwezo wametumwa, kuna watu wametumwa Simba. Yaani Simba wanataka kucheza mechi zetu sisi. Na ndio maana sisi tunawaharibia wao. Sawa. Simba ndio maana wana mechi kibao. Mpaka sasa hivi wanaharibia, wanagombana tu. Wanagombana. Kwanza nikwambie Simba hawajui tu. Simba wana lazi wale. Simba wana lazi.
Wana radhi gani?
Lazi ya kumpiga Mangungu, Mangungu ana kinyongo, mwenyekiti unampigaje? Kwa hiyo mpaka leo Simba itafanya vibaya, itafanya vibaya. Mwenyekiti mpaka leo bado anachuki nao wale.
Tunazoona suluhu zinaendelea kutokea.
Sisi zinatokea na tuendelea kufungwa. Hawezi kushinda mechi yoyote ile. Na niliwaambia watu hata kama wanakwenda kucheza mashindano ya Ndoto Cup pale Tandika, hawapati pointi mpaka wakitaka wajikusanye nchi nzima wamwombe lazima Mangungu mwenyekiti wao.
Au Simba.
Wao wanatuchezea sisi. Kwanza watuletee mambo ajabu ajabu sisi. Sawa? Watuletee mambo ajabu ajabu. Tulikuwa na majeruhi wengi. Tulikuwa na majeruhi sisi wengi. Kina Dix Job, kina nani, mpaka Farid Mussa kaumia mazoezini. Yaani Yanga ilifikia sasa hivi ukutana hata babani ukimwambia bwana mchezaji habari gani, anajikwaa anaumia, mara anaanguka. Watu wakawa wanaumia tu. Tulivyogundua sasa tukaweka kikao, si kama mimi Mzee Kadege na wenzangu tukaweka kikao, tukapiga makombora, ndio hao unawaona wanalia sasa hivi. Hivi kesho hawatoki na kesho wanacheza Dodoma Jiji hawatoki. Mimi ninapotoka hapa na kwenda Dodoma hawatoki.
Labda unafikiri wengi wanasema ni kama vile kocha anaibaka timu, ni kweli?
Kocha wa Yanga.
Yanga.
Kocha wa Yanga kiboko bwana. Kocha wa Yanga ana mifumo 3600 mpaka sasa hivi katumia mifumo minne tu. Kwa hiyo hapa umeona hapa nimepiga formation nyingine hii. Akamuingiza Dube, mpira ukaanza kuchangamka, ndio kupata goli sisi. Hii timu nakwambia kama angecheza na Simba hii au sio Simba sasa Simba hawa.
Hii timu ya leo
TMA sio kama angecheza na Simba hawa. Hawa angeshinda. Bila kama mama yangu kwa akishinda sio goli moja, akishinda goli tatu au nne.
mbele ya
Timu hii nzuri hivyo. Hivyo mnyama hivyo timu hamna mle Simba hivyo.
mnyama huyo aliyewaka
Simba hamna mle, kubaki na vurugu tukushtakiana, sio timu yangu, mara jiji hali lazima atakuja ngeni uwanja na ongopa ongopea, mara yule mwenye jezi hapa jiji nani Jeruti si yule Mwaya yule anaangalia timu, Mwaya anaangalia timu, imebaki vurugu tu pale.
wangecheza TMA, wangecheza TMA
Wangeshinda leo timu ile, wangepata goli tatu au nne. Ila kwa sababu Yanga kubwa na ina mifumo mingi tofauti tofauti, ndio naona matokeo haya goli moja. Kwa sababu kifo ni kifo. Haijalishi umekufa kwenye maji, umekufia Muhimbili, umekufia ndani, umekufia barabarani, umepigwa kisu, si umefanyaje, umekamatwa shingo, si kifo ni kifo.
Kubwa kafa
Kubwa kafa, ndio kafa hiyo timu hiyo timu hiyo. Akatujia na mgari wa jeshi yule kuwazima mgari wa jeshi, anajua sisi kwa jeshi. Timu za majeshi za katika timu ambazo tumezifunga magoli mengi ni timu za majeshi. Wao watujia sisi na mgari wa jeshi sisi. Sio tena.
nyie
Sisi Yanga watujia na mgari wa jeshi. Sisi kina mzee Kadege watujia na mgari wa jeshi sisi. Alipokuja na mgari wa jeshi nikapiga simu kwa kina mzee mpaka huko wako huko Vikindu huko. Nikapiga simu huko wapi watu huko Tanga, nikapiga simu Pemba, nikapiga simu Mwanza kuambia jamani wamekuja na mgari wa jeshi, mkwalao mgari wa jeshi, kwa hiyo wafungwe. Bwana we, mechi ikawa ngumu mpaka half time. Nikamuuliza mwalimu vipi, kocha vipi? Nampigia simu pale kwa sababu Kiingereza najua ujue. Nikamuuliza nao namna gani vipi? Namna gani vipi? Nesi vingi. Vipi goli? Vipi goli kocha mpaka sasa hivi? Akaniambia anaingia Dube. Ndio kuona ile goli ikapatikana lile. Kwa sababu Yanga kila namba moja na wachezaji hao watatu, ambao wachezaji kila mchezaji ana uwezo wa kumzidi mwenzie. Akitoka Boka akiingia Mohamed Hussein, Mohamed Hussein kiboko. Akitoka Mohamed Hussein akiingia Boka kiboko. Kwa Kapombe vile vile nako kule. Yaani kila namba ina wachezaji watatu.
Ni kila sehemu pamoto.
Pamoto. Wewe umemuona Farid Mussa je ni majeruhi unashindwa kuelewa.
Sasa
Farid Mussa hamuoni majeruhi aliumia mazoezini. Sawa. Abubakar Sasa umemuona wewe? Fundi kama anakwenda Simba anachukua namba yule anakuwa star yule. Farid Mussa kama anakwenda Simba ndio star kama Chama. Kwa Chama si alishindwa Yanga. Si alishindwa. Sasa hivi Simba si unaona mwimba. Mfalme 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 wa Zambia, mfalme wa Zambia, mfalme wa Zambia, kila mtu anamwimba. Wakati Chama Yanga kashindwa.
La mwisho la kumalizia. La mwisho.
Lolote toa.
La kumwisho kwa mzee kwamba hivi sisi makombe yote, hata kama tukashiriki Ndondo Cup, kombe yote ukianzisha, hata tuseme tugombee viatu vinakwenda Jangwani, wanachukua Jangwani makombe yote, na mwakani mpaka kombe la klabu bingwa inakwenda Jangwani, mtake mstake. Na nyinyi wote mimi nawaomba mje Simba, mje Yanga, wote washabiki wa Yanga, kina Mchome, sio kina Kisugu, sio kina nani, sio kina mchungaji, sio kina wote, kusanyikeni tuje Yanga, tuwe na furaha.
Shukrani sana.
Haya haya.